Timu hii, Roho Mtakatifu na upako, naachilia vipawa na karama katika maombi haya. Mungu kasimame pamoja nao, wabariki na kuwainua, watunze kwa jina la Yesu. Naileta sadaka hii ya shukrani. Bwana ukawatendee mambo makubwa, na Bwana ukajifunue kwao katika jina la Yesu, na tuseme amen. Sema amen. Naomba maiki, kuna watu tofauti tofauti hapa. Kuna neno nitasema. Mama sogea hapa.
Haleluya kanisa. Ninaye sababu kwa ajili ya binti yangu. Ni kweli aliniumiza, ni kweli amenijeruhi, lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya form 4 amefanya vizuri, amefaulu. Amefaulu vizuri kabisa. Na ninaamini Mungu kwamba yeye Mungu ni mwaminifu kwa kila kitu. Naamini ataenda shule. Haijalishi. Waswahili wanasema ng'ombe wa maskini hazai. Lakini mimi nikajisemea moyoni mwangu nikasema ng'ombe wangu mimi wa maskini atazaa mapacha, hawezi kuzaa kimoja. Lazima shule aende. Hata kama kazaa mtoto wake na mwezi mmoja nitamlea. Nitamlea shule ataenda. Ili iwe fundisho kwa wengine kwamba wewe ni mwanafunzi, shika kimoja. Shika viwili utatembea na hivyo hivyo viwili mpaka unafika. Haleluya watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu, pia namshukuru Baba kwa ajili ya maombi. Alinitia nguvu, alinifariji. Maana kuna wakati ukiwa peke yako unawaza unafika mbali. Wakati wewe ulipambana ukisema huyu asome angalau aje ajikwamue kwenye maisha yake. Lakini huyo yeye katika lile ulilofanya wewe haoni muhimu, haoni kwamba unapambana. Haleluya. Au wakati mwingine naweza kusema labda shetani alifanya kwa sababu hajawahi kunivunja moyo. Hasijawahi enda shuleni nikasikia matokeo mabaya. Sijawahi kaa nyumbani kwangu nikamwona na tabia mbaya. Lakini nilichokuja kushituka ndo hicho, nikashangaa. Nikasema shetani umepita wapi? Hapo ulipopitia utatokea hapo hapo. Na Mungu awabariki na sadaka yangu ya shukrani. Amina.
Basi Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe.
Sehemu ya content usichezeshe kamera sababu watu wanataka kuangalia point na kile
Shika maiki. Tukaombe neema na rehema kwa familia hii, ili Mungu amtetee huyu mama. Na mama, usimchukie, huyu ni mwanao, msamehe, achilia moyoni, na binti yetu kasome. Funika macho mama, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, nimekuja kwako Yesu, naomba rehema, naomba msamaha, unirehemu Yesu, rehemu mzao wangu wa tumbo langu, katika jina la Yesu.
Naomba rehema, naomba msamaha. Rehemu Yesu, uzao wangu, tumbo langu, jina la Yesu.
Baba, ninaomba rehema kwa huyu mtoto, nampatanisha nawe Yesu, simama ukamtetee kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchungu nami naivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya uchungu ondoka, maumivu makali na kuapisha, out in the name of Jesus. Wachie huyu mama tangu sasa hivi, vidonda vyote vya tumbo na vikausha. Leo lazima umwachie huyu mama. Kila pito gumu tunakutoa kwenye shimo la mauti, tunakutoa kwenye shimo la aibu kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, bali naachilia neema ya uponyaji. Ni kwa jina la Yesu na tuseme amen. Jua mikono yako mama. Na wewe sogea hapa. Ana shida gani? Hebu nyosha mkono kwa mtoto. Mama anasema mtoto mtundu mtundu, hapa amefika, atakuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri. Funika macho mama, sema Bwana Yesu, naomba rehema kwa mtoto wangu, na kila kifungo na kila roho inayofuatilia Mtoto wangu kupitia mimi mwenyewe na baba yake, kwa jina la Yesu naikataa. E Yesu, unifungue na uniponye. Baba, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Kila nguvu yoyote inayotoka kwa huyu mama inamwata kimtoto, naiapisha kwa damu ya Yesu. Nenda kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyoko ndani inayopiga tumbo lake, nasema ondoka, fungasha mizigo, ondoke. Wewe nakuona hapo ulipo, na kuona unapiga mtoto wa tumbo lake, nami nakupiga kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Roho ya utundu naipiga tumboni kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwenye kizazi kwa jina la Yesu. Tomoka, fungua kinyodoke, nenda. Ulikaa kifuani, wewe uliyekaa kifuani, ondoka. Kusanya mizigo, kusanya, huwezi kukaa kwa jina la Yesu. Wamama wenye nguvu mmekaa tu, siku moja tutatembezana viboko hapa kwa jina la Yesu. Pigwa tumboni kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka. Ulishikilia mtoto wake, wewe uliyeshikilia mtoto, wewe uliyeshikilia mtoto, namkomboa kwa sadaka hii, namkomboa leo, out in the name of Jesus. Natangaza roho ya ukombozi, natangaza roho ya ukombozi, nakomboa uzao wake, nakomboa leo, toka ndani kwa jina la Yesu. Mwache tu hapo, achia tumbo, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Pitia sadaka hii leo kwa jina la Yesu. Ng'oa chote kwa jina la Yesu. Pigwa kila uchawi, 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 uchawi leo kwa jina la Yesu. Uchawi wote, uchawi wote, uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi tunaiondoa kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Achilia moto, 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 moto kila kona, moto kwenye mwili, moto kwenye uzao wako, moto, moto wa Yesu Kristo. Toka ndani kwa jina la Yesu. Funguka, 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 mwachie hapo, funguka, funguka, toa vyote, toa, toa haraka, toa vyote, toa, toa haraka, toa kwa jina la Yesu, toa haraka kwa jina la Yesu. Haya, toa, toa ulicholishwa usiku, toa kwa jina la Yesu. Lete mtoto wake kwa jina la Yesu. Sema lete mtoto kwa jina la Yesu. Namshika mtoto wa tumbo na tumbo lako nalikamata, napiga kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toa vyote, toa kwa jina la Yesu, toa haraka kwa jina la Yesu. Roho ya kuchanjwa chale zipiga zote kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, uwe huru tangu sasa. Makofi kwa Yesu. Lete mtoto. Wewe mama unaenda naye wapi? Baba, huyu mtoto namtenga na madhabahu za wazazi. Hiyo madhabahu ya wazazi inayotesa mtoto naifuta kwa jina la Yesu. Tangu sasa mtoto huyu akadumu kwenye madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu. Yes. Taachilia upako wako. Inua mikono yako juu, funika macho, sema Bwana Yesu, asante kwa kunitetea, asante kwa kunitetea. Mwache hapo hapo, asante kwa kunitetea. Umenivusha na mauti, umenivusha na kifo. Kuanzia sasa Yesu, mtenga huyu mama na kila nguvu yoyote kwa jina la Yesu. Tangu saa hii pokea furaha, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane na mfungua maisha yake yakawe huru in Jesus name.